Yes, bwana, inakuwaje, mambo vipi? Hii ni Tizo Media, Tizo leo, aka Mbea nambari moko as always, eh? Nasemaga ni Mombasani, hiyo ndo intro. Bwana, kama hujanifollow kupitia YouTube ya kwangu Tizo Media, TikTok ya kwangu Tizo Media, na vile pia Tizo leo account yangu ya Facebook na Instagram, na vile vile upande wangu wa page ya Umbea Tizo the Presenter. Au sio bwana, upande wa X ama Twitter patikana kama tizomedia_ke. Bwana, leo niko mitaa ya Bamburi kama kawaida na nimekuja kwa himaya, eh? Hii inasemaga ni nyumba ama ni studio ya Machampali Media. Hapa ndo headquarters ya Machampali Media iko. Machampali Media ni mtu ambaye yani ameinspire watu wengi in terms of photography, in terms of blogging, in terms of anajiita blog ngoja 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 blog excellence.
Online journalism, blog excellence. Kama vile His Excellency, yani kuna mimi the blog excellence.
So au sio, hiyo ni majina ambayo mwenyewe amejibandia, sio ameyatoa wapi, lakini tunaelewa, au sio bwana? So bwana, niko hapa kwa sababu nataka tujue mawili matatu kuhusiana na industry ama kuhusiana na Machampali Media mwenyewe, kama hizi vitu alianza lini, vitu vingi industry mpaka sasa hii. Bwana, naonaje future ya ma online journalist wapi ambao wameona sasa hii, yani vitu mingi. So cha kufanya kama sisi Machampali Media inakuwaje bro?
Niko fresh, niko poa sana bro.
Uko fiti kabisa, unyama ni mwingi.
Ngoja kwanza, interview ni yangu ama ni yako?
Hii hata si interview na tunaongea, ila tunaongea, ila si interview.
Una bidii sana, napenda sana bidii yako. Kuna wewe, kuna watu huwa nawakubali sana, kuna wewe, kuna Kea na kuna Captain Nyota.
Naam. Asante sana. Naam. Naam.
Huwa mko na bidii sana sana. Sema tu kuna mahali maybe mtu mmoja ama watu wawili ama wanyote huwa mnakosea strategy tu kidogo, lakini bidii iko.
Nashukuru ndugu yangu. So ni strategy inatusumbua.
Strategy ndio kidogo kidogo tu.
Inatusumbua strategy. Sasa mimi nataka tu kwa niaba ya mtu ambaye maybe wajua sasa tuko generation nyingine. Kwa mtu ambaye maybe hajakufahamu Machampa. Machampa
Umesema na kamzee kweli, eti generation nyingine.
sio in terms of entertainment.
So hapa nijiintroduce.
Ngoja naongelea in terms of entertainment. Kuna okay, yani kwa ile unaambiwa ni kawaida. Tu yani tujiintroduce tu Machampa nani, alafu utuambie a bit history ambao maybe hivi vitu ulivianza wapi, mambo ya blog nini hizo vitu zote mpaka sasa hivi.
Okay, Machampali kwa majina halisi ya serikali ni Michael Baya Ndale. Ni kijana mdogo ambaye maybe saizi yaweza kuwa kwa maybe kama 36, 37.
Hayo mvitafuta ndugu yangu vizuri.
Baba.
Baba tayari.
Baba.
Hongera mzee.
Haya, achana na hiyo. Mimi nilianza kufanya blogging around lini? 2015, around 2015 mpaka saizi.
2015.
Wait, so saizi inamaanisha nafikisha miaka 10?
Bro, you need to celebrate, bro. 10 years of blog.
Tulia, hakuna kitu. So ni naweza sema nini zaidi? Mimi ni photographer, mimi ni online journalist, alafu na naweza sema ni director, director as in kama production director.
Naam. Au sio?
Yeah, kwa sababu ana on kampuni ya digital media production, kampuni ambayo inaitwa Machampali Media Group Limited.
Au sio bwana?
Tunafanya marketing, tunafanya branding, tunafanya production hizo photography, videography, live streaming, drone shots, vitu kama hizo.
Sure. Yeah. Au sio? Na hizi vitu zote ipi ilikuja ya kwanza?
Yeah. Ngoja. Kitu yenye ilikuja kwanza ilikuwa blogging. Acha nikwambie iko hivi. One, mimi nilikuwa nafanya kazi ya sales and marketing. Then katika kazi ya kufanya sales kuna time moja nikawa nimepata ajali, sikuwa naenda kazini.
Ole.
Nilikuwa leave kama for like a month hivi. So ile time ambayo nilikuwa siendi kazi, nilikuwa niko online sana. Mimi ni mtu nilikuwa napenda online sana.
Peruzi vitu vingi.
Then nikawa napata nyimbo nyimbo mpya za bongo sana. Then sasa kuna mabeshi zangu ama wako walikuwa wakija home, wakija kuniangalia majioni ile tukipiga mastori, wanapata nasikiza nyimbo mpya. Nauliza hizi nyimbo wazitoa wapi? Nikamwambia nazitoa tu online. Oh, sawa. So ikaja kuwa mpaka ikawa imekuwa habit ya kwamba ikifika jioni mtu akwambia nitumie nyimbo mpya za leo. So nikajiuliza, mbona watu wananitreat mimi kama website?
Oh.
Then nikaniit website, sinaweza kuwa na website pengine. Then hawa watu badala ya kuwa nitumie watu kama 10 nyimbo, nilikuwa nawatumia tu link wanajidownloadia.
Naangalia listen.
Then sasa nikaanza kufanya research, mtu anafunguaje website. Then nikaanza kuwa interested na hizo stories za news.
Oh.
Then sasa nikamapproach best yangu Mtubei.
Oh.
Mtubei ni mtu close sana, tulisoma naye primary.
Mtu na bei zake, big up sana.
Tulikuwa ma noise maker sana.
Wewe na mtu bei.
Vibaya sana. Hapa na hapa.
Ndio maana namuonaga.
St. Martin's Primary School Chonyi, Banda Salaam.
Ndio maana most of the time namuona mko pamoja sana.
Tuko close sana sana.
Aha.
So yote ikaenda ikaendelea kwa sababu tukaendelea, alafu kazi ikaendelea venye iliendelea na blogging ikakuwa vile venye ilivyoendelea, but kikubwa zaidi ni kwamba Mtubei aliniambia acha, kwa sababu kando na ile kuweka nyimbo nilianza pia kuandika story katika hiyo website ama blog.
Oh.
So nikawa naandika story. Kwanza nilikuwa na copy paste. So anaitwaje? Mtubei akaniambia, wajua waweza shtakiwa hivi kwa sababu ya copy story za watu. Nikamwambia, so nafaa nifanyeje? Nikamwambia, wewe soma story, ielewe, then iandike kwa maneno yako.
Kivyako yani.
Kivyako.
Okay.
So ndio nikawa nafanya hivyo. So nikianza kabisa nilikuwa nasoma story then naandika, namtumia Mtubei. Anaisoma, anasema hii iko sawa, andika ama na correct. Yaani mimi sikudanganyi. Mimi ni trainee ama mimi ni mwanafunzi wa Mtubei.
Oh, in terms of blogging na social media zote.
Media, stories za media. Mbeleni nimekuja nimeenda, nashukuru nimeenda enda training zingine, but yani from scratch mpaka media ethics nini, hata before nikanyage darasa lolote la media, Mtubei 100% wallahi.
Yeah. Au sio? Na maybe hiyo time ulikuwa tunaandika tu stories za wasanii wa Bongo au pia kwetu.
Kwanza nilianza stories za wasanii wa Bongo, then nikawa nachanganya changa za Mombasa, then nikaona Mombasa kuna gap, kwa sababu wale watu wenye walikuwa wanaandika stories za Mombasa hiyo time, mtu yafanya story moja kwa mwezi. Niko na Mombasa kuna gap.
Kama kalupu fulani.
So nikaanza hiyo consistency, kila siku nilikuwa nafanya story. Ndio maana aziniani niliweza kujenga brand ama niliweza kupiga step ambayo ni ngumu sana mtu maybe kujaribu kuifikia ama kujaribu kuiovertake.
Then a short time, kama short time.
Kwa sababu hiyo time, hebu fikiria mtu ambaye kuna maybe kama bloggers watano wenye kawaida wanapost kama story moja ama story mbili kwa mwezi, then kuna mimi na post story 5 kwa siku.
Kwa siku.
Yes, story 5 kwa siku.
We. Yuko sawa. Maybe kipindi hicho, labda kipindi hicho ni wasanii gani ambao ulikuwa sana na stories zao Mombasa? Leave alone Bongo, Mombasa tu. Kipindi hicho.
Susumila, Dogo Richi. Sana sana ngoja kwambie Susumila na Dogo Richi. Okay, story za Mombasa zilikuwa hivi. Anaitwaje? Mimi kwa sababu nilikuwa bado ndo najifundisha kuandika story.
Naam.
So tulikuwa Mombasa, unajua hakukuwa na hao wasanii, hawakuwa wako vibrant sana, wala media zilikuwa ziko vibrant sana.
Naam.
So ilikuwa lazima
Oh.
tuzalishe matukio ama habari zetu sisi wenyewe.
Matukio.
So kile ambacho kilikuwa kinafanyika ni kwamba Mtubei alikuwa anafanya interviews za simu, anazirecord, then ananipatia mimi
Oh, za simu. Unaweza.
naziandikia story then na attach audio.
Oh.
So yeye alikuwa anatumia kwa radio kule, mimi nazitumia online.
Kwa mashughuli nani mtu besa alikuwa kwa radio?
Mtubei yeye alikuwa presenter.
Okay.
Ndio maana alikuwa na hizo skills za wanahabari.
Yeah, sure, anafanya ma interview na kutupia wewe unasikiza, unaandika story yako.
So hata before watu wanijue, watu walikuwa wanafikiria ile sauti ambayo walikuwa wanaisikia, walikuwa wanadhania huyo ndio Machampali, but huyo alikuwa ni Mtubei. Yeah.
Huko ndo tumetoka sasa. Sikia sasa. Naam.
So ikaenda ikaenda hivyo. Haya, photography na ilikuja kuingiliaje?
Naam.
Nilivyokuwa nafanya blogging, nilikuwa na idea tu, nikawa naona kuna matukio yanafanyika Mombasa, but watu wanapiga tu mastori baadaye, but watu hayaoni. So nikakuja na idea kwamba nilikuwa naenda kwenye hizi events then napiga picha, alafu naziandikia story, nikawa nimeattach hizo picha watu waone kama kulibamba, kulishona, watu walivaa vizuri, kulikuwaje, watu wanaona.
Oh. So ulikuwa pia una sometimes unaenda kwa hizo ma events.
Hizo events. So kwa sababu nilikuwa sijajulikana, nilikuwa natumia pesa yangu. Nikienda nalipa VIP mimi na photographer wangu.
Unakumbuka tukio lote ambalo lilikuhapenia wakati ule kuanza kulani hizo vitu? Tukio lote ambalo lilikuhapenia kwa event.
Sasa venye ukasema unasema kulan sasa ya Motoband wakija Mombasa, Mombasa Sports Club for the first time.
Eh.
Ilikuwa naenda huyo videographer wangu anaitwa Ben Riga, huwa ako na kampuni yake inaitwa Explode Africa.
Okay.
Wanaweza kumsearch Instagram na Facebook.
Ya wa sasa.
So alivyokuwa anakuja, si Mombasa Sports Club iko huko, then akawa ameshukia pale Casablanca, alikuwa na sister yake. Wakishuka tu hivi wakashikwa na maaskari, wakawa wanataka hongo. Tukasumbua nao, nikawalipia 3,000 3,000, 6,000.
Sita hizo. Ulikuwa na pesa mzee hiyo time.
Achana na hiyo story.
Unajua pesa kwa pesa nyingi sana wakati huo.
Nikawalipia 3,000 3,000, sawa.
Naam.
Baadaye nikawa nenda nao. Akaambia, "Oe bro, mazee umetumia pesa nyingi. Yaani saizi umenilipia 6,000 hapa. Then tuende kule. Sawa, sister yangu atajilipia entrance. But saizi tuende kule unilipie tena 2,000 VIP ilikuwa ni 3,000. Ulipe tena 6,000, as in pesa yako 3,000 na mimi yangu 3,000 ambayo ni 6,000. Utakuwa umetumia 12,000. Then obviously utanunua drinks because mimi nilikuwa nikienda na facilitate kila kitu."
Wewe.
Akaambia, "Ah, acha ni binadamu, mimi nashukuru kwa hilo. Saizi uenda peke yako." Kaambia sasa itakuwaje? Akaambia hii hapa kamera. Hapa hii inaitwa ISO, hii inaongezwa hivi, inaongezwa hivi. Hapo tuongeza light, hapo tuongeza hivi na hivi. Nenda.
We.
Ah, nikamwambia basi ngoja. Unajua kile alilifanya? Alisimamisha tuktuk akaenda.
So unajua kamera wewe. Pambana na hali yako.
Nikaenda. Nikapiga piga picha na videos, nikaziweka YouTube. Video za kwanza zangu za YouTube sasa. Venye nilipata nilishoot hizo
Show ya Moto Band sasa. Na okay, mimi ningetaka kufahamu labda hizo enzi kulikuwa na mambo na ile kupokea wasanii kwa airport, si upate wapi?
Bado story ya airport ni juzi juzi.
Hizo vitu tulikuwa bado kabisa.
Hii. Airport ni 2020.
Oh.
Wasanii wakija, ngoja nikwambie. Msanii mgeni ambaye nishimfanyia interview enzi hizo na Matonya.
Tonya mbili eh.
I think ilikuwa 2018. Nilimfanyia hata interview kwa gari.
We.
Nikawa na recorder tu hivi.
We.
2018.
Bwana sawa.
Kumbuka I think ilikuwa Nyali Center hapa.
Au sio? Speaking of that, 2018 nimeona kuna award. Hii award ni ya 2018. Inaitwa Kenya Coast Music Awards. Eh? Huyu jamaa kama unaona vizuri hapa ndani kuna award kama nne nne hizi. Hapa kuna Kenya Coast Music Awards 2018 Blogger of the Year. Naiona ndio hii hapa. Hapa tuko na Kenya Coast Music Awards tena nyingine 2016 Blogger of the Year tena. Hey, bwana, kwani ulikuwa kina nani siku? Machapo alikuwa peke yako nini? Taliongelea hiyo. Bwana, alafu kuna Blog of the Year, hii ni Ken. Hii ni wazia. Hii ni Ken Ken.
Kende Ken, ndio hiyo Kende Ken.
Ken Empire. Nadhani kama kuna mtu ambaye anakumbuka Ken Ken vizuri ni Dazlah Kiduche, kama sitakosea. Atakuwa anajua vizuri Ken Ken na kina nani, si ndio?
Na Fates pia.
Fatesi Ken, na Fatesi atakuwa anajua vizuri. Nakumbuka hizo story kidogo kwa mbali japo. Alafu kuna hii hapo ambayo ni Pwani Celebrity Awards Blog of the Year Machapa. Hii Pwani Celebrity kwa nani? Hii ilikuwa oh, yule presenter wa Coco, oh, by the way, naona.
Anita Santuri. Coco size.
Yeah, so hebu tuongelee hizi awards. Hichi kipindi cha miaka ya 2016, 2018 mpaka 16 mpaka 2018 hii miaka. Kulikuwa maawards mfululizo hapo. Ulikuwa una compete na kina nani hiyo time ambao ulikuwa unakuwa nao hasa?
Kulikuwa na Pwani Usanii. Sijui kama ushamsikia Pwani Usanii. Saizi huwa ni mwalimu. Kulikuwa na Pwani Usanii.
Mwalimu.
Kulikuwa na Jackson Mulei.
Mlela mfahamu.
Kulikuwa na Madebe.
Male Fred. Na kuona wao nasikia.
Madebe. Then kulikuwa na Gaiji.
Gaiji Film, eh? Gaiji yule director namfahamu pia, eh?
Watu wanne. Then wengine walikuwa kwa.
So Gaiji pia alikuwa ana full under blogger.
Alikuwa na website ilikuwa inaitwa Coast E News. Jackson Mulei alikuwa Mulei Blogspot, I think.
Oh. The Great Mlay, hiyo kitu kama hiyo. We, sasa uka unachukua tu mfululizo.
Kama vile vile nimekuambia, sisi walikuwa wafanye kazi nzuri, walikuwa wanafanya kazi kwa kiwango chao. Mimi as in, kitu ambayo ilinifanyisha iliniweka tofauti na watu wengine kwamba mimi nilikuwa na consistency.
Au.
Nilikuwa consistent na nilikuwa very vibrant. Kwa sababu sikudanganyi, mwenzako kama anafanya kazi, anapost mara moja kwa mwezi, wewe post kila siku kwa mwezi, unajua hata wewe mwenzako hataonekana.
Obviously sasa
Because hata watu wakiongea kuhusu matukio yote wanafanya reference na wewe. Kulingana na Machampali, akiongea na Machampali, kulingana na Machampali, akiongea na Machampali.
by the kila nini kila mahali shamba.
So obviously kama award yangu ya kwanza ilikuwa gani? Ni hii hapa. Okay, this is not the original trophy, but ilikuwa nyingine.
Okay. Oh.
But bro, ile ikitangazwa tu and the blogger of the year goes to. Hakuna mtu huyo aliyetangaza kutangaza. Watu ndio walitangaza.
Ni umati tunasema sasa.
Sikumbuki ilikuwaje, but mimi nilibebwa paka kwa stage.
Hii.
Nilibebwa na Wasojaliban na Kelechi. Walinibeba juu juu mpaka stage.
Enzi za nini za hospitali band hizo sasa.
Hii then baadaye kukakuja
Hizi Kenya Music, Coast Music. Hizi za kina nani zilikuwa za nani?
Kenya Coast Music Awards. Hii ni ya Beyonce.
Oh, Beyonce.
Sasa hii Beyonce na hii ilikuwa nini?
Anita huyo.
Na mimi sikudanganyi, katika hizi awards zote,
Mhm.
katika hizi awards zote hakuna hata moja nishaiambia watu wanipige kura.
Kuna.
Haijaitokea niambia watu nipige kura. Moja. Dakika moja, hii ni biashara. Tutakati, si ndio?
Hautakati lazima mwache Machampali atengeze starehe, atengeze biashara.
Vidze. Popa mambo. Poleni. Ndio tukiendelea katika hizi awards, hakuna award hata moja yenye ishaiomba kura. Eti oh, nimekuwa nominated, naomba mnipige kura.
Nivotieni.
Sijawahi.
Okay?
Because mimi kulingana na mimi na feel award ni recognition. Kazi yako ndio inafanya kuwe recognized.
Yeah.
Sawa? Kama wewe umeimba nyimbo nzuri na ikaenda, hata ukiambia the song of the year, watu watajua song of the year ni gani. Wanaelewa?
Si kila mtu anaiona inaenda.
But okay, the moment unaanza kuambia watu eti nipigeni kura, mbona unaomba watu wakupigie kura? Mbona unaomba watu wa kurecognize?
Sasa una force sasa. Acha tu iende.
As in, if you deserve watakupea bila shida.
Watakupa. Sure.
Because kama nyimbo ni kali imetokea hapo, mbona mtu asiipigie kura? Ama kama wewe umeonekana kwamba umefanya kazi kali, mbona usipigie kura?
Sawa, swali lingine ambalo juzi lilikuwa dogo nadhani lilikuwa linasumbua pale mitandaoni, nadhani mwenyewe aliposti pale. Ni kutokana na Machampali nitasema ni kama vile chachu uli backslide. Kama ni kanisa utaambiwa uli backslide eh. Kama ni kanisa utaambiwa bro Machampali aka backslide. Ndio kilifanya Machampali aka backslide. Hizi vitu tunataka tu tuweke wazi hapa. Hizi vitu zinalipa ama yani nitaiwekaje? Tuseme nitasemaje? Ama tuanzie tu hivi. Kilichofanya Machampali sasa asiwe vibrant kama kitambo. Nini kilifanya a backslide? Ni nini hasa? Chini ya clips nini?
Ukitegemea blogging ama ukitegemea online journalism Mombasa utakufa njaa, utakufa fukara, utanuka njaa.
Utanuka njaa.
Sawa? Kwa sababu one, namba zetu ni kidogo. Sawa? So sijui kama ni utumiaji wa mitandao Mombasa waga uko chini, but siwezi sema ni hivyo kwa sababu ukiangalia kuna watu wa online ambao wanafanya content huwaga wanashabikiwa. Kuna TikTokers saizi wanapata numbers na ni wa Mombasa ama ni wa huku huku, wanafanya hata stories za Kimijikenda, wanatumia lugha za home na wanapata numbers.
Sana. Sana wengi. Ndio. Na wako vizuri kabisa.
So I think yaitwaje, mashabiki wetu hawashabiki vitu vya nyumbani sana, kwa sababu ni kama huwa wanaona hawa wasanii ni masuperstar, but wasanii ni kwamba maybe hawana muonekano wa kistar ama hawana maisha mengi ya kistar kivile, so ni kama hawashabiki.
Oh, yani
So unapata shabiki maybe anamjaji yule mwanamuziki aone huyu ni mwanamuziki lakini hata mimi nimemshinda kimaisha, unaona wanashindana na mastar. So unapata shabiki anajiweka kwamba yeye ni star hata kuliko huyo msanii, wanaelewa?
huyo msanii mmoja. Yeah.
Kwa mfano tupate story, Time Kidis alienda kwa Rashid Super Cup, inaitwa Rashid Super Cup, Rashid Abdalla Super Cup.
Yeah, Rashid Abdalla sure.
Vile alienda na Range, ilikuwa Range sijui ni V8.
Range. Kwale Range.
Watu wanasema oh, ana fake maisha. Ana fake maisha aje? Ana fake maisha aje?
Kwale.
Kwa mfano Diamond akipanda aitwaje private jet, hajasema ni yake. Ni usafiri ambao ameweza kuutumia kwa wakati huo. Sawa, it's either ametoa pesa yake, hajatoa pesa yake, amelipa ama hajalipiwa. But kitu kimoja ni kwamba kama amelipiwa inamaanisha kuna mtu fulani ameona kwamba hadhi yake ni ya kupanda hiyo. Ni mtu amemrecognize.
Ni kupanda ya.
So acha atumie, appreciate. But sasa sisi wanaona yeye mwenyewe amepanda ameenda na V8 huko na Shibombo. So
Akotoa bara wa Del tuko naye hapa.
kama sio yake, kama inaitwaje? Kama V8 sio yake, but kama kuna mtu ameona kwamba Kidis kwenda event lazima aende na V8, inamaanisha ameona worth ya Kidis.
Sure.
So ni sawa Kidis aende na V8. So wewe sema kwamba next time nita make sure nitafanya kitu ili huyu msanii aweze ku afford, kama ile alifanya kupewa aweze kuwa yake. Yake na nini? Nita make purchases.
Yeah, sure.
Sawa, nita make purchases. Kama ni album mtandaoni nitanunua. Kama ni merchandise anauza nitanunua. Na kama ako na biashara nitamsupport.
Sure.
Sawa?
Naam.
Mtu atakwambia mimi huwa na support mziki wa Mombasa. Wa support vipi? Mimi huwa na stream sana YouTube. Wa stream sana YouTube. Wewe kama ni shabiki wa mziki na kama haujawahi nunua album ama haujawahi nunua merchandise, Trust me, hauja support mziki.
Support muziki.
Let me tell you, financially, as in hii tunaweka ile kibiashara, yani kipesa, eh.
Ile kibiashara, kipesa sasa.
YouTube East Africa inalipa views 1,000 unapata dola.